Na akasema yeye sawa Yanga nyumbani na Engineer Hersi baba yake. Kweli si kweli?
Kweli.
Na kuna mechi ya Simba na Singida, Simba walimpiga makopo Soa na kumzomea. Leo hii Simba anatoka anamshangilia Soa. Hawa wana akili timamu? Wewe unaona hawa wana akili timamu? Yaani wamemzomea Soa na leo wanamshangilia. Wewe unaona wana akili timamu? Wewe unaona akili timamu? Ndio maana nikakwambiaje, mashabiki wa Simba akili yao kama mkia mbuzi. Haufai supu, haufai kuchomwa hata kufukuzia nzi. Na pili, umekuja kuzungumza usajili wa Yanga Afrika. Ujue Yanga na Simba tofauti. Simba wanasajili kutengeneza timu.
Ndio.
Yanga wanaenda kusajili kuangalia mapengo ya timu. Si ushaelewa?
Ndio.
Kwa sababu ukija ndani ya timu ya Yanga Afrika, first 11 walioondoka ni wawili.
Kweli kabisa.
Stephane Aziz Ki sawa na Khalid Aucho. Timu bado ipo vile vile. Wao wenzetu walikuwa wanajenga timu na bado wataendelea kujenga timu. Sisi tunaenda kutaka makombe. Kuna utofauti hapa. Simba wao wana historia yao. Simba wao wana historia yao. Wao hawahitaji makombe. Wao wana historia yao. Wao lenki. Kwa hiyo hapa kuna tofauti ya mashabiki. Mashabiki wa Yanga Afrika wanataka makombe, mashabiki wa Simba wanataka lenki wawe namba 5 Afrika. Hapa ndio kuna utofauti.
Nyinyi mnataka ubingwa.
Yanga Afrika mashabiki mpaka viongozi wa Yanga Afrika wanataka ubingwa. Viongozi wa Simba mpaka mashabiki wa Simba wao wanahitaji renki.
Ah. Na wamefanikiwa hapo namba 5.
Haya. Ila namba 1 akachukua kombe kwao, namba 2 akachukua kombe kwao, namba 3 akachukua kombe kwao, namba 4 akachukua kombe kwao, namba 5 hana kombe lolote. Yeye anashangilia renki.
Anakwambia ni giant East Africa nzima.
Ndio maana nikakwambia mashabiki wa Simba akili yao kama mkia mbuzi. Susho hapa hapa ukiangalia mashabiki wa Simba akili yao kama mkia wa mbuzi. Kwenye renki namba 1 National Al Ahly kachukua kombe hajachukua? Kachukua.
Tena baada ya miaka 15 ndio watu wanaweza kumshusha.
Wa pili nani? Wa pili nani? Mamelodi.
Mamelodi.
Kachukua kombe hajachukua?
Kachukua.
Esperance kachukua kombe hajachukua?
Ah, huyo anatisha huyo Mwarabu.
Wa nne Berkane kachukua kombe hajachukua?
Ah, huyo jamaa nomo.
Wa tano?
Hujamuona hapo?
Wa tano kachukua kombe gani?
Watano. Katika finali.
Finali. Hapa ndo kuna utofauti wa mashabiki.
Aha.
Hapa ndo kuna matofauti ya mashabiki.
Ndio.
Kuna mashabiki wapenda renki, kuna mashabiki wanapenda ubingwa. Sisi tutaendelea kuhitaji ubingwa. Sisi tutaendelea kuhitaji ubingwa. Umeelewa? Pili, mimi niwaambie mashabiki wa Yanga watamsahau Pacome Zouzoua.
Utamsahau?
Pacome Zouzoua.
Kwa kipi sasa? Kwa nini unasema hivyo? Kwamba kuna mchezaji amekuja zaidi ya Pacome au Pacome itakuwa vipi yani? Hebu niambie.
Kuna mtu fundi Pacome anasubiri.
Kuna mtu fundi?
Kuna mtu fundi Pacome anasubiri.
Ndio huyo ambaye unaosemea huyo nani alomtambulisha juzi mwenyewe?
Kuna mtu fundi Pacome anasubiri.
Aha. Yupi?
Kouma. Hili jina aliweke na weke, na nitakwambia jezi anaovaa jezi namba 8 mgongoni.
Kouma huyo.
Ya, mimi nishaenda mazoezi ya Yanga mara 2.
Ah, kwa sababu ni karibu.
Nishaingia, huwezi ukaingia mazoezi ya Yanga sasa hivi mpaka uwe nani uwe influencer. Unaweza ukatoka tu unafikiri mazoezi ya Yanga kama watu wengine kama chooni unaingia tu.
Ah, okay. Ndio?
Watu watakuja kufurahi tarehe 15.
Ndio.
Tarehe 15 Yanga itacheza mechi ya kirafiki na kufungua uwanja Rwanda na Vitalo.
Kule Kouma, kule kuwa sijui nani, sijui atapanga nani. Wenyewe wanasema.
Babu sio Kouma.
Aha.
Unakoza unaambiwa Djigui Diarra anaianza kwake kwa Baka Ibrahim, anapeleka pembeni Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala. Musa Balakonte anaipeleka Pacome Zouzoua kwake Kouma. Kouma Ecua anapita Mohamed Hussein anatia maji mapema. Watu wanaenda kulala mapema. Sisi ndio maana tumewaomba Simba siku ya wananchi. Sisi tumewaomba Simba wakitaka kujua Kama usajili wao mzuri, maana kila mwana Simba, maana hichi kipindi cha usajili Simba kwao ndo furaha. Kila sasa hivi ukimwona shabiki wa Simba anuni sasa hivi.
Ndio.
Na wala GSM humsikii sasa hivi. Wanafurahi, wanacheka. Hapo ukisikia filimbi imeanza pia. Ligi ianze utasikia GSM anza timu 6.
Watu wamechana hadi picha.
Wanasahau kama wanaokota mikopo huku. Wachezaji wa mikopo wanasahau. Wanasahau kama wanaokota wachezaji wa mikopo. Wao watakuja kulia, si tunasajili.
Wanakuambia wana timu, kuna Mwarabu wa Kenya wamemsajili. Balaa tupu.
Sasa mchezaji ataenda kukaa ligi ya Kenya. Hivyo rafiki yangu Mamelodi Sundowns, maana umenitajia wachezaji wao nakuja sasa.
Ndio. Ndio.
Mamelodi Sundowns yupo ndani ya klabu bingwa. Kweli si kweli?
Kweli.
Mamelodi Sundowns yupo ndani ya klabu bingwa. Hivyo mchezaji mzuri Mamelodi anaweza kumwacha, yeye yupo kwenye klabu bingwa na anataka kombe.
Hawezi kumwacha.
Tuulizane mimi na hivyo mchezaji mzuri Mamelodi anaweza kumpa Simba kwa mkopo? Si ushaelewa mpaka hapo?
Ndio.
Leo hii Mamelodi anashiriki klabu bingwa, Simba anashiriki klabu bingwa. Wachezaji waliochukua Simba kwa mkopo Mamelodi anawalipa Mamelodi Sundowns mishahara. Wale wachezaji wamekutana na Mamelodi Sundowns watacheza kweli?
Itakuwaje hapo? Na nakwambia lazima acheze.
Watacheza kinguvu kabisa, wabishane na timu yao. Hana bosi wao anawalipa mshahara. Akili ya kuambiwa changanya na yako.
Ndio.
Itafikia hatua maji wataita mma.
Wafikia hatua.
Maji wataita mma. Kuna mchezaji mmoja beki ligi ya South Africa, sawa, ina mechi 30 ndani ya msimu mmoja.
Ndio.
Sawa, katika mechi 30 mchezaji kacheza mechi 4, wewe unakuja kupewa kwa mkopo.
Anakwambia ndio huyo ndo tunamtegemea huyo, tutakuja kumtambulisha baada ya chani kuisha.
Mechi 30 kacheza mechi 4.
Nasikia fundi wa boli huyo.
Kuna mwingine msimu mzima hata kwenye mbao ya Mamelodi hajakaa. Wewe unapewa kwa mkopo unachukua. Nyasi zitakuja kuzungumza hapa. Sisi tunawaomba wafurahi hivi hivi. Baadaye huu usajili wanaofanya wasije kupiga kelele GSM anaongoza timu 6. Pili, natoa pongezi kwa Mwigulu Nchemba. Kama anasikia hii baba yangu kaka yangu, nampa pongezi mno. Hii pongezi nampa kwa sababu walikuwa kila siku wanaongea Singida tawi la Yanga, Singida tawi la Yanga, Yanga anapewa mchezaji bure Singida. Wao leo Soa wamepewa nao tawi.
Watu wanakuambia amenunua pale 2.6.
Kuna masharti. Mwigulu si tunamjua na Mwigulu watu wanakaa naye. Labda nikusimulie. Soa akaenda bure tena kwa masharti.
Ndio.
Soa akasaini Singida miaka 3. Simba wamepewa, na kama ukitaka kujua kama yule mchezaji bado wa Singida, itoke timu inamhitaji sasa hivi, utaona Soa anauzwa na nani?
Kwa unataka kusemaje kwamba ni kweli ile barua walioandika wamemuuza bure
Wamepewa bure na masharti. Timu yoyote ikimtaka Soa anauza Mwigulu.
timu yote?
Inomtaka Soa anauza Mwigulu. Babu kibubu kimekata, lazima ukasajili Kenya tu.
No.
Yaani hela ya mikopo uende kusajilia wachezaji. Tajiri anakopa mikopo. Hapo ndo kasajili wachezaji. Kama hauna hela, mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Kama una hela
Mwanamke mzuri utamuita shemeji. Na bipo ndugu yangu nikwambie kitu kimoja, ndani ya maisha yako usiombe uwe na hela afu unaumwa sukari.
usiombe.
Uwe na hela afu unaumwa sukari. Yaani ukiumwa sukari, sawa. Pombe unywi, ubwabwa ule, mademu uruhusiwi.
Ndio. Ndio.
Si ushaelewa? Unabaki nayo ndani tu. Ndio sawa na Mohamed.
Okay.
Mohamed ana hela lundo lakini ananyeza ulisi mpaka kikao cha familia kikae. Si sawa sawa unaumwa sukari?
Mpaka watu wapitishe.
Simba wasajili mpaka watu 4. Sawa. Hela ile ya ulisi mpaka kamideti ya familia ikae kwanza ndio usajili. Kwa hiyo hapo engineer bado hajapita.
Kashapita hapo.
Yaani hapo nyinyi mkikaa kujadili mchezaji mzuri engineer anapita kaa upepo fya. Watu wanalia. Sisi tunawaambia, maana wanapiga kelele mtaani wana timu bora. Tunawaomba Siku ipigwe mechi, siku ya Simba Day ipigwe mechi, siku ya wananchi sisi na wao. Ndio kipimo chetu, utaona nani kasajili vizuri.
Wanaambia wanasema Azamu wanaomba wajilegeze, mkutane kwenye ngao ya jamii kwanza.
Mimi Azamu siwapi nafasi. Mimi ujue siwagi mnafiki, mimi nimenyooka hivi. Mimi Azamu najua hata kama akimleta Mourinho. Sawa sawa umechukua maji umetuanga kwenye kinu. Kwa sababu ndani ya mazoezi ya Azamu inapigwa mechi Simba na Yanga. Wao wanategemea kuja kuwazuia Simba na Yanga, wanataka kombe. Azamu mimi alivyopanda nikajua Azamu ndo anakuja kuondoa mapinduzi ya Simba na Yanga. Azamu kapanda kaja kwa tawi. Azamu hahitaji kombe. Azamu yeye anakuja kufanya starehe tu. Mtu ana hela yake afanye starehe. Lakini kama Azamu angeamua kufanya mpira ingekuwa kama Mamelodi. Kwa sababu Mamelodi sio timu ya siku nyingi. Mamelodi hana dabi kama Azamu vile. Mamelodi hana dabi ndani ya South Africa kama Azamu hapa. Na uzuri wa Azamu mimi nilijua anakuja kuleta mapinduzi ya mpira kwa sababu Azamu sio timu ya wanachama. Ni timu ya mtu. Kwa hiyo unapanga kitu gani unachokitaka. Lakini Azamu kaja kuleta starehe ya mpira. Sio kama kaja kuleta ushindani kwenye Simba na Yanga. Labda mtu mmoja Simba au Yanga aamue trip hii mimi sipo vizuri ni msupport Azamu achukue ubingwa. Lakini kama Yanga ipo vizuri, Simba ipo vizuri, Azamu muone hata kama amlete Mourinho. Huyu Ibenge watu wanamsifia sana. Tausi ana CV. Kafanya nini? Makocha angapi wamepita Azamu? Na hakuna timu inasajili wachezaji kweli kwenye ligi kama Azamu.
No?
Azamu hawakosei. Ile timu ya Azamu si timu iliyopita Simba tunasema mbovu. Sawa. Ile mbovu Simba ile. Ile Azamu unayoona ingekuwa kwa Simba hapo ingesumbua Yanga. Kwa hiyo usiniambie mimi Ibenge kaja Azamu. Mimi siutegemei kuona mabadiliko. Mimi naona yale yale. Tena nampa miezi 6.
Unampa mimi?
Akibaki Mungu mkubwa.
Unampa?
Miezi 6 akibaki Mungu mkubwa.
Bwana sio tumo.
Baadhi ya viongozi wa Azamu tusipite tuambiane kweli. Zaka za kazi ana timu yake, Ibu ana timu yake. Katika Simba na Yanga. Ukitaka kujua angalia. Azamu ikicheza na Simba anaongea Ibwe. Kwa sababu yeye Yanga. Si ushaelewa? Azamu ikicheza na Yanga anaongea Zaka za kazi yeye Simba. Sasa unategemea kuna mabadiliko ya mpira? Ndani ya uongozi wa Azamu sio watendaji wote kuna usimba na uyanga. Hapa mfano mdogo Prince Dube anatoka ndani ya Azamu. Sawa, Dube kaongea maneno tena mchezaji wa kigeni yule anaongea na maneno. Kuna baadhi ya timu tukishinda tunaongezwa hela. Ila kuna baadhi ya timu hata kama tukifungwa tunapewa hela. Sasa unaona kuna mabadiliko. Kwa hiyo mimi naona Azamu anakuja kutalii, haji kuleta mabadiliko.
Anakuja kutalii kwenye ligi au?
Wewe usishangae wachezaji sio wanasajili, sijui wakubwa, sijui nini, wakija kukutana na Simba na Yanga laini watu wanapiga watu hao wanaondoka.
Bwana sio tumezungumza sana, tunamaliza vipi sasa kuelekea msimu ujao sasa?
Mimi kwa msimu ujao siwezi kuongea. Mimi sasa hivi tunavyoongea, kwanza sisi mashabiki wote tuache masuala ya Simba na Yanga kwanza. Tuyafunike kipindi hichi, twende tukaipambanie timu ya taifa. Kombe lipo kwetu. Kwanza hii ni bahati kubwa sana kwa Watanzania. Bahati kubwa kwa Watanzania, kombe la Chani au kombe la Fekoni kupata uwenyeji ni kazi ngumu mno. Pili, kama kuna timu nchi tatu zote mnaandaa kombe, kupata uzinduzi ni bahati nasibu. Sisi Mwenyezi Mungu katujalia, kwanza kundi letu tunacheza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Niwaombe viongozi wa Simba na Yanga, wanachokifanya wao uwanja wa Benjamin William Mkapa, mtu akija atoki, leo hii waende kufanya kwenye timu ya taifa. Mechi zetu tusipoteze uwanja wa Benjamin. Pili, tuungane wote.
Ndio.
Kama tunaungana wote kombe aliondoki.
Kweli kabisa, kama ile juzi ile.
Kama tukiungana wote, juzi mfano mdogo umeona tumeandamana wote, tumepata mafanikio, ila mwishoni tumeharibu. Tukifika hatua kwenye timu ya taifa tuongee ukweli. Kuna baadhi sisi watu wa Yanga tulikuwa tunamshangilia Shabalala. Pale hatupo Simba na Yanga. Pale sisi tunatetea bendera ya timu ya taifa. Ikifikia masuala ya kutetea timu ya taifa, sawa, mtu afanye vizuri, sawa, akosee, sisi tunaiongelea timu ya taifa.
Tuondoe usimba na uyanga kwenye hatua hii ya timu ya taifa. Kama tukisema sisi tunaenda kumshangilia Shabalala, Simba wataenda kumshangilia mchezaji wao. Simba wataenda kumshangilia Fei, maana sasa hivi wanasema asilimia 99 Fei anaenda Simba. Simba akienda kumshangilia Fei, sisi tukienda kumshangilia Shabalala, kuna mpira tena?
Kwa tubaki kwenye uzalendo, kwenye utaifa kwanza.
Kuna kipindi inabidi wote tubaki njia moja tu.
Ndio kipindi hichi.
Sio kipindi kama hichi inabidi tubaki njia moja. Kama unaona uwezi kushangilia timu ya taifa, basi haina haja ya kwenda uwanja wa Benjamin William Mkapa. Baki nyumbani.
Okay.
Tunawaomba watu wote kesho twende tukakate tiketi, sawa? Twende tukajaze uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mimi nadhani kama mechi zetu zote sisi tukijaza tunaweza tukipata fainali kucheza uwanja wa Benjamin.
Okay. Tunaweza tukaipata.
Kwa sababu angalia mechi zote. Kacheza Uganda uwanja mweupe.
Ndio.
Kacheza Kenya uwanja mweupe. Si ushaelewa? Zanzibar kule wamecheza uwanja mweupe. Sisi peke yetu tumeenda kujaza uwanja. Sasa tunaomba kesho twende tena tukajaze uwanja. Kwa sababu kafu wanaangalia mapato, ndio fainali inapoenda kuchezwa.
Okay.
Kwa hiyo kama sisi tunajaza mechi zetu zote, asilimia 99 fainali inabadilishwa kutoka Kenya kuja Tanzania.
Okay.
Hili linabaki.
Ili
Linabaki. Wakitaka linabaki, hawataki linabaki.
umetisha sana Nasoro.
Asante.
Shukrani sana.